Raundi ya tatu, mambo ni mseto, mzazi ni Willy M Tuva, ama ukipenda Muzade, Queen ni mmoja tu,
Kadot Seli Amutabi.
DJ ni Flash, alafu leo tuko na Sergeant.
Yes.
Jizungumzie. Mbwembwe bwana.
Na
Wewe sasa mtangazaji leo bwana.
Amenyamaza tena.
oh, nitangaze aje sasa?
Sasa hebu introduce wenzako.
Oh, na wacha niseme vile MC wetu wa Matanga anasemanga.
Ati nini?
MC wetu wa Matanga. Where it is, where it is. Tuko ndani ya Mseto na William Tuva na msichana mrembo sana ako single. Nimeona akisema atanipatia namba yake, anaitwa Katosh. Pamoja na Romantiko na Samaki Mkuu Katosh ndani ya Citizen Radio, the number one radio in Kenya and East Africa. Hata Obama mwenyewe anajua hii ndio kusema, si ndio? I say, chief anaipenda, chief wetu akikupata umeweka station nyingine uko na kesi, wewe unaenda ndani.
Anapenda sana radio.
Akikupata kama umeweka Citizen, wewe uko safe.
Uko safe. Sasa mimi nakupatia nafasi kabla tuendelee. Kila mmoja hapa muulize swali moja moja. Wewe ndio presenter leo.
Wewe ndio sasa, wewe mambo mseto.
Oh, mimi ndio hostess.
Wewe ndio host.
Wewe ndio host sasa.
Sasa naomba udili na Romantiko na udili na Samaki Mkuu. Tuanze kushoto.
Okay, Romantiko, wewe unaona oh, Samaki Mkuu.
Samaki mkuu ni mimi.
Oh, wewe ni unajua si wajuangi juu wote ni wasungu. Samaki Mkuu, wewe unaona ache in the next 5 years, unaona hii muziki yako itakuwa wapi?
Sasa hii muziki tunasonga hatua kwa hatua, tutaona tunaelekea wapi, labda utatusaidia tusukume pamoja tuende mbele, au sio?
Na kuna watu wanataka collab na nyinyi ama tu ni nyinyi tu mnataka collab nyinyi wenyewe?
Hapana, tuna collabos kubwa zinakuja. Tunaunda albamu na Jabali Africa, Justo Asekoyo na wengine kwenye band yake. Pia tunafanya na Sanaipei Tande, halafu tunaendelea kufanya collabos zingine za wasanii ambao bado hawajalipuka. So tunapanga hizo.
Okay. Haya.
Alafu kitu ingine, wewe uchai kuwa msanii ndio umeanza kutoa wimbo. Ukienda pale kwa YouTube, zile comments, vile watu wanasemanga wewe kwenda uwezi fanya kitu, unasikia ngaje?
Ni kama mshale moyoni, lakini naona watu wengi wanatushangilia, kwa hivyo inatupatia motisha ya kuendelea na
So you don't focus on the negative. You don't focus on the negative.
You keep going.
huwezi ukizingatia tuseme hiyo mishale, so unakaa nyumbani, huwezi kutoka nje.
Yes. You can't do anything.
Inakuumiza. Kwa hivyo ni lazima ukitaka kufuata njia unayotaka kufuata, na ukianza kufaulu, ndio maana unapata wakosoaji.
Okay.
Asante.
Tuje kwa Romantiko.
Wacha tuende kwa Romantiko. Romantiko, wewe tunakuchuri ansa kama missionary. Ni nini ilikuwa inspire?
Sio expire. Inspire.
Inspire.
Expire.
Sema inspire.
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 Yes.
Wewe unajua aje Kisungu bwana, wewe unajua Kiswahili sana. Unanichezea karata. Ni nini ilikuinspire kuanza kufanya wimbo sa ulimwengu na si gospel?
Unajua, kwa mimi muziki ni muziki. Hakuna tofauti ya gospel, ya secular. Kuna muziki ni muziki, kwa sababu muziki hii part of maisha.
Alright. So ni challenges gani si wenyewe unapatanga pale kwa street ukitembea town, ama ni challenges gani unapatanga sasa una shoot wimbo zako?
Yeah, challenge hii kama kawa. So alafu ne ba unajua ni hii kudeal na watu, no? Sometimes, no? Ba lakini wewe unaweka passion kwa unataka kufanya, lazima kufanya.
Nini?
Oh, Msasi, unajua kuna mayouth wengi wanafanya muziki ama wana act ama si juu ya kutafuta riziki, wanafanya hii kazi juu ya wapate kiki
Ndio. Ndio.
Eh?
na wapate wasichana.
Kweli?
Yeah.
True.
Sasa unapata msanii anatoa tu kitu, si ati anataka apate nao pesa, anataka apate wasichana na apate kiki.
Kweli?
Ndio kwa maana wasanii wengi sahii unapata ngoma yake imehit 2 weeks, wiki ya tatu ameanza kutembea kwa street kutukana na watu.
Very true.
Hapo ndio depression inaanza kuwa sasa. Ndio kwa maana wasanii wengi sahii wana go through depression. Kwa hivyo ukifanya hizi vitu, jaribu pia kuwa educate.
Oh.
Yaani ushasema Nyakundi, umegonga
Asante sana.
Hapo umegonga ndipo.
ndipo kabisa.
Nyakundi, tunataka kumalizia malizia, mtatambulisha ngoma, but nakupatia nafasi ya kumuuliza swali moja tu Kadot.
Yes.
Ah, wewe lakini mbona wewe usikuuliza swali?
Moja. Moja.
Wacha
Ai.
Demo.
Akija ataniuliza.
Temu akikuja atamuuliza.
Huwa ulizi huyu.
Kadoti, are you dating?
No, I'm not.
Why?
I don't feel like dating right now. Sasa najibamba tu.
Unajipamba.
Oh.
Uko na miaka ngapi?
You never say your age as a woman.
Oh.
Why?
Why?
Ni kawaida, it is, what is it called?
Who said?
Who said?
It is an unwritten law in the world. Si Kenya peke yake.
Mimi unajua mimi
Heshima ya wanawake.
Kweli, unaona Elford anajua. Who say as a woman you never say your age, by the way.
Mimi unajua vile nimekuona hivi, nimejua nini. Kuna kitu inaitwangwa raf. Nimekuona hivi, roho yangu imeanza kupika.
Ah.
Love at first sight. Sasa kuna love inaitwa love at first sight.
Umempenda?
Roho ikikonga na nasikia uterus inakimbia kwa mwili yangu.
Wewe kuna uterus? Wewe mwanamume kuna uterus?
Mimi niliambiwangwa hii vena cava hiyo imeshikana na roho. Sasa inasema ICU, ICU, ICU.
Uterus.
Uterus na vena cava zimeshikana, sasa inasema ICU, ICU, ICU.
Kwa hivyo umempenda Kadoti?
Ni nyinyi tu mseme harusi ni lini?
Kadoti. Kadoti, Kadoti. Unamwonaje?
Yuko sawa, anajituma. Hakuna kitu kizuri. Wewe sikia kwanza. Simnyamaze.
Anaweza hawezi?
Anaweza, niulize mbona.
Ngoja, kwako, sio kwamba kwa mtu mwingine, kwako.
Kwangu anaweza. Wacha niseme mbona. Kwa sababu anajituma. He's not living a fake life. There's nothing as a bad kuweza kutembea na mwanamume anaishi maisha fake. Anakuja kuchukua na magari makubwa, oh ndege hapa na pale, alafu siku moja unagundua hata si yake.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo this is a real guy you like.
He's a real guy. I love real men.
Yes.
Yes.
Kwisha maneno. Tushamaliza.
Unapata mshahara ngapi?
Anyway, introduce your new song wazee wasikilizaji, tuko na ngoma mpya kutoka kwao.
So hii inaitwa tikitiki. So alafu tuna answer challenge leo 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 leo, alafu the long biscuit and then fanya i wimbo. Dance dance dance.